Sasa kama tutaipoteza amani tulionayo kwa chokochoko zinazokwenda, wengine watainuka watasema hiki mitandaoni, wengine watasema hiki mtandaoni, wengine watasema hiki mtandaoni. Sisi hatutaki kusema. Sisi tunasema hapa, tunawaambia jamani, ni bora kumwambia Mungu juu ya amani ya taifa letu. Nikawaambia mwaka jana, nikasema hivi, hata kama huna maendeleo kwenye mtaa wako, unalalamikia nani? Mbona hayo maendeleo tangu rais wa kwanza hakuwahi kuyaleta? Fanya wewe mpaka sehemu yako. Hawa watumishi wa Mungu ni shahidi. Mimi mtaani kwangu Morogoro nimejenga barabara, lakini mbunge yupo, diwani yupo, simnungunikii. Nilipofanya mbunge wangu Abudi ndo akahamasika, akasema oh, na mimi nikafanye. Akaja akamalizia kipande kilichobakia. Mimi nimefanya sehemu yangu kwa 10,000 yangu. Siwezi kuruhusu mtaro wa maji unasomba watoto, kalavati inasomba watoto wanakufa, mafuriko yakija watoto wanashinda kuvuka. Mimi na milioni 3 nishinde kuweka kalavati, nataka niende nikapate msaada. Mungu hawezi kukubariki. Nimefanya kwa sehemu yangu na wewe fanya kwa sehemu yako. Hatuna sababu ya kulalamikia maendeleo. Maendeleo ni wewe, kwa sababu wewe ndio mwananchi. Okay, uwe basi mbunge wewe au uwe diwani wewe, kwa sababu utapewa kuongea, nijenge barabara bungeni, nijenge hiki. Miaka 5 inapita ya rais aliyepo, inapita mitano mingine hajakujengea. Wewe hela zako unapeleka wapi? Na wewe fanya kwa sehemu ili kuondoa uchungu moyoni. Tuna watoto, tunazaa watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, tunasema oh, ni serikali. Sisi wananchi ndio walinzi wa watoto wetu, walinzi wa vijana wetu, walinzi wa vyuo vikuu, walinzi wa kila mahali. Sisi ndio walinzi. Kwa hiyo Mungu anaionya Tanzania, anaionya isije ikathubutu kuingia kwenye uchaguzi wa umwagaji damu. Chadema niwaambie, wanasiasa wote CCM niwaambie, calm down, relax, nyamaza kimya. Mungu yupo kwa ajili ya taifa hili. Usipiganie madaraka, usigombanie madaraka. Ninawaonya, tukikimbizana tutakimbia nyumba zetu, mashuleni hatutakwenda, watoto wetu hawatakwenda shuleni. Vita ikiinuka, sasa hivi Tanzania imebaki kama kisiwa, iko katikati peke yake kama kisiwa. Sasa inawindwa na yule malaika wa giza muuaji niliyemuona kwenye maono. Malaika wa giza ameshika upanga akileta chokochoko ndani ya mioyo ya watu kwamba hapo hujatendewa haki, hapo hujatendewa haki. Oh, sisi ni vijana wa kileo, hatuwezi kuonewa, sisi sio vijana wa kizamani, mlionea babu zetu. Amani. Tusije tukawa kama Rwanda, tusije tukawa kama Kenya mwaka 2008, 2007, 2008. Tusije tukawa kama Libya, tusije tukawa kama kule kwa kina Zelensky wanakopigana vita, tu kama Israeli na Hamasi, watoto wanakufa ambao hawajaleta chokochoko ya vita. Hamasi na Israeli wanapigana vita mchana na kutwa, usiku mchana, usiku mchana. Wanaoathirika ni watoto na wanawake. Wababa wanavuka, wanaacha familia zao. Ninaongea mambo hayo kwa uchungu. Waandishi wa habari ninyi ndio mna dhamana ya kupeleka taarifa hii, japo huwa mna edit vipande vipande vidogo vidogo. Chukueni vipande vya muhimu, msije kaishia tu hewani mpaka tuanze kupigana simu, ya habari mbona haijaruka? Sasa kwani wewe una uchungu na taifa? Sema bana ukweli, wewe una uchungu na taifa lako, na wewe si Mtanzania. Kwa nini wewe unakaa kibiashara? Acha kukaa kibiashara, usikae kibusiness. Mimi mbona siko kibusiness? Usiwe kama mwenye wewe, mimi najua mimi na kampuni yangu, mimi ni mtu wa habari. Hapana, wewe ni Mtanzania, ukifa tunakuja kukuzika. Kwa kila mtu asimame kama mzalendo wa taifa, ili nchi iwe nyepesi, nchi iwe nyepesi, iwe nyepesi. Sasa hivi nchi ilikuwa nzito, nchi ni nzito. Ukita kona huku uzito, ukienda huku uzito. Kwa nini? Watu hawaombi, na wakiomba wanaomba waende kupokea miujiza. Oh, niombee, nimwagie maji ya upako. Oh, nitakie chumvi. Itakusaidia nini? Itakie amani nchi yako. Maombi na miujiza unayoitafuta haitakusaidia. Mimi nakwambia Mtanzania, haitakusaidia. Itakie amani nchi yako. Na ukitakia amani nchi yako na rais wako na wabunge wako na mawaziri wako, hata kama wameingia kwa njia isiyo halali, wewe watakie amani tu. Mungu anajua atakavyofanya yeye. Watakie amani. Kikubwa rais tumbebe kwenye maombi kuliko mtu mwingine, ili afanye maamuzi yaliyo sawa sawa. Wewe uombi alafu anafanya maamuzi usiyotaka, unaanza kunungunika. Inakusaidia ni kunungunika au kuweka mitandaoni na kutukana? Itakusaidia nini? Bebeni ujumbe huu kwa uzito. Unajua kama haujaona huwezi kuwa na uchungu. Kama haujaona huwezi kuwa na uchungu. Huwezi.
Hapa tulipokuja ndugu zangu, tunatumia gharama, ni gharama, ni pesa kwa ajili yenu, kwa ajili ya Watanzania. Ni fedha inatumika. Hatuna biashara tunayofanya ili kufanya hivyo. Ni sadaka za watu wa Mungu. Kila mtu awe na uchungu na taifa la Tanzania. Kila mtu awe na uchungu na taifa la Tanzania. Amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu.